Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu nzuri kabisa. Ya muhimu tu ni kukumbusha kusubscribe kama bado hujasubscribe katika chaneli hii nzuri na pambe. Ya endapo utasubscribe basi utakuwa nami katika urembo pamoja na tiba asilia. Leo nipo na somo zuri kabisa kwa wamama au kina dada, wanawake wote mnaotamani kupata watoto na imekuwa ni vigumu kwenu kupata watoto, na wale pia ambao mmesha kupata watoto lakini mmekaa muda mrefu mnataka kupata mtoto mwingine na imekuwa ni ngumu kwako, basi fuatana nami mpaka mwisho wa video yangu ili uweze kupata mtoto ndani ya muda mfupi kabisa. Utakuwa umepata mtoto endapo utatumia dawa hii. Ina matokeo makubwa ya haraka sana, na dawa hii si nyingine bali ni mizizi ya mti wa mpera. Kama unavyoiona, hii ni mizizi hapa, mizizi imekauka kabisa vizuri. Kabla sijaenda kuelekeza jinsi gani utatumia, nikukumbushe tu jinsi gani utakavyoandaa mizizi ya mti wa mpera ili uweze kupata dawa ya kufanya kupata ujauzito na kuwa na mtoto. Jambo la kwanza, unatakiwa kabisa uchimbe mizizi ya mti wa mpera. Utakapoichimba utaikata katika vipande vidogodogo kama hivi vya kwangu hapa. Ukishavikata vipande vidogodogo utaviosha. Baada ya kuviosha utavianika juani, vitakauka na vitakuwa kama vya kwangu hapa. Umeviona, hii ni dawa na naiandaa kwa ajili ya kumpa mteja, yaani dawa ya kupata ujauzito. Na huyu nilokuwa namwandalia hapa ni yeye ana mtoto lakini amekaa muda mrefu bila kupata ujauzito wa pili na anataka mtoto wa pili, kwa hiyo namwandalia dawa hii hapa ambayo ni mizizi ya mti wa mpera. Baada ya kuandaa dawa yako hii hapa, ukaosha vizuri, ukaanika juani, ikakauka, utapata dawa yako kama hii hapa ya kwangu hii hapa. Ikishakauka vizuri, utachukua kama ninavyokuelekeza kwa kutumia mkono wako. Kipimo chake utatumia mikono yako hii hapa kwa kuchota. Utachota mara moja kama hivi, mimi nitaweka hapa, utachota moja, utachota mara ya pili katika kiganja chako na utachota mara ya tatu. Baada ya kuchota mikono mitatu ya dawa hii hapa ambayo ni mizizi, utakwenda kuichemsha jikoni. Utaichemsha na utatia maji lita 1 tu. Utapima maji lita 1, kisha utaweka dawa yako ambayo umechota mikono mitatu hii hapa, na uchote mikono mitatu tu ndo kiasi chake, kipimo chake. Baada ya kuchota mikono mitatu, utachemsha kwa muda wa dakika 5 mpaka 10. Usichemshe muda mrefu sana, itachemka tu vizuri mara moja. Utachemsha dakika 10, itapendeza vizuri zaidi. Ukichemsha baada ya dakika 10, utaipua dawa yako, utatoa mizizi yako hiyo. Baada ya kutoa, utachuja vizuri na utakunywa glasi moja asubuhi, moja mchana na moja jioni. Na utakunywa katika zile siku zako za hatari za mwezi za kupata ujauzito. Kwa hiyo utafanya hivyo kila utakapokuwa katika siku zako za hatari za kupata ujauzito. Utachemsha hiyo dawa, utakunywa asubuhi glasi moja kama hii hapa, mchana glasi moja na jioni glasi moja, itakuwa dawa imeisha. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo kwa muda wa miezi mitatu. Yaani hii dawa inasaidia kabisa katika mzunguko wako wa hedhi, hata kwa wale ambao wana matatizo ya hedhi inasaidia pia. Lakini utakapotumia katika siku zako za hatari, utatumia hivyo kuchemsha na utakunywa, na kuhakikisha katika hiyo miezi mitatu kabla haijafika lazima utapata ujauzito na utapata mtoto, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa pia, kwa sababu kila kitu tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Muhimu tu nikukumbushe, kama umependa video yangu usiache kulike, pia kucomment, lakini pia usiache kusubscribe katika chaneli hii, kwa maana utapitwa na vitu vingi endapo hautosubscribe. Itakufanya wewe kupata vitu mbalimbali kuhusiana na urembo pamoja na tiba asilia. Bye.